Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako niko na mwalimu wa watoto ambaye amewafundisha hawa. Mara ya kwanza nimezungumza na mwalimu wa watoto wa jinsia ya kike, sasa ni mwalimu wa watoto wa jinsia ya kiume. Tunatamani naye kupata maoni yake machache kuhusiana na mapokezi yake hapa alivyopokelewa Mwaya, lakini pia jinsi ambavyo alivyopokelewa na watoto akiwa anawafundisha. Tazungumza kwa pande zote mbili, walivyopokelewa na wazazi, lakini pia kwa watoto. Karibu sana kaka, na jitambulishe, unaitwa nani?
Asante. Na mimi ni mwalimu Amos Malwa Bokango, ni mwenyeji wa Dar es Salaam, mtaa wa Tegeta, kanisa la Basiaya. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameniwezesha kufika katika mtaa huu wa Mwaya, na kweli ni kwamba watoto walifurahia kupata uzoefu wa walimu kutoka nje ya mtaa huu, na binafsi mimi walinipokea vizuri, na hata katika usikilizaji wao walikuwa makini sana kusikiliza na walifurahia masomo pamoja na nyimbo na maombi ambayo tumekuwa tukiomba pamoja na kujifunza neno la Mungu.
Asante sana. Vipi mapokezi kwa upande wa watoto walivyokupokea?
Watoto wamekuwa na mapokezi mazuri, wamefurahi pamoja nami, na ukweli ni kwamba watoto kwa sababu wao hawana tabia ya kuficha, wamekuwa na furaha kwa pamoja na sisi, wameonyesha upendo kwetu, lakini pia wamekuwa wakitamani tuendelee kuwepo. Sasa kwa sababu hakuna lisilokuwa na mwisho katika mwanzo, zaidi ya yote ni kwamba tunasema tu tunamshukuru Mungu kwa watoto wa mtaa wa Mwaya, wamekuwa ni wasikivu sana, na hata kwa upande wa wazazi, wazazi wamekuwa na kiu ya kujifunza namna ya kulea watoto wao, wamejifunza vyema, lakini ni muda umetupelea. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa na darasa zuri pia kwa wazazi.
Asante. Natamani kufahamu changamoto wakati mnafundisha watoto kubwa sana ilikuwa ni nini?
Changamoto kulingana na uzoefu wa mitaa ya mijini na huku, naweza nikasema kuwa ni uchache wa walimu wa ndani ya mtaa, lakini pia kuwa na walimu wawili na madarasa kuwa ni mawili kwa idadi ya madarasa ya watoto imekuwa ni changamoto kwetu, ambapo kiufasaha tulipaswa kuwa na madarasa matano mpaka sita. Ina maana kila darasa inatakiwa kuwa na walimu wawili mpaka watatu, lakini kwa sababu ya upungufu wa walimu imekuwa ni changamoto. Pamoja na hilo, tunamshukuru Mungu kwa kugawana madarasa mawili, upokeaji wa masomo kwa watoto bado haujawa hafifu, wameweza kupokea kulingana na uchache huo, lakini wameweza kuelewa.
Natamani kufahamu serikalini wanafundisha watoto kwa kufuata mtaala wa elimu wa serikali uliopitishwa. Nyinyi kwa upande wa kanisani mnafundisha kwa kufuata mtaala gani?
Kwa upande wa kanisa, sasa tukisema kwa upande wa kanisa tunayo mitaala ya aina mbili, ambayo sasa kwa wakati wa makambi kuna mitaala maalum inayoandaliwa na Union kuja kwa walimu na tunayoitumia kwa ajili ya madarasa haya, ambapo kila mwaka wa makambi unakuwa na moto, ambapo sasa ule moto masomo yake yote yatakuwa yakijielekeza kuingia katika ule moto. Lakini pia tunaporudi mitaala mingine kwa kanisani kwa zile majuma ya kawaida ya Sabato na siku za Jumapili kwa idara ya huduma za watoto tunayo mitaala mmoja inaitwa Shangwe Ndani ya Yesu ambayo inasimamia wakati wa lesoni kwenye shule ya Sabato. Lakini pia tunao mitaala ya Nyayo za Yesu ambayo hiyo ndio inayofundisha watoto namna ya kuwa wanafunzi wa Yesu katika kuwaongoa watoto wengine kuwa wanafunzi wa Yesu pia.
Natamani kufahamu neno lako la mwisho ni lipi ambalo nawaachia wazazi wa Mwaya?
Wazazi wa Mwaya nimewatia moyo nikiwa nao kwa darasa, lakini pia kupitia Mtaa TV watakapotazama ni vyema wakanunua vitabu hivyo vya Nyayo, viko vya aina mbili, cha wazazi na walimu pia wanunue kwa ajili ya kujifunza, lakini pia wazingatie kufuatilia watoto wao wanapotoka makanisani na kukagua nini wamejifunza. Maana jinsi wazazi wanavyokuwa na nguvu kubwa kukagua madarasa ya masomo ya shuleni, basi ile ile nguvu waizidishe mara mbili zaidi kukagua masomo ya kanisani ambayo watoto wamejifunza, ili kujua mtoto wake anakuwa vipi kiroho.
Asante sana kaka, mimi nikushukuru kwa muda wako na nikushukuru kwa ujio wako Mwaya. Kwa mara nyingine ikikupendeza tena, Mungu akiruhusu uje Mwaya, tunakupokea kwa mikono miwili.
Asante sana. Nimebarikiwa kuwa hapa, na zaidi ya yote Mungu akipenda kwa wakati wake ambao sisi hatutarajia akituita, kwa kuwa mwito wetu nitakwenda, nami nitakwenda wakati Yesu atakaponiita.
Amina, barikiwa.